Watatafuta njia kuwapata viongozi wao, na hizo njia ndio zinazoleta shida. Sasa hiyo ni ya Tunduma, lakini Iringa kuna kata mbili na ameshasema Legi, kata ya Gangilonga na kata ya Kwakilosa. Wagombea wetu baada ya kuchukua fomu kwa msimamizi wa uchaguzi walivamiwa kwa bunduki, wakanyang'anywa fomu. Taarifa zilipelekwa polisi, wakarudi kwa msimamizi wa uchaguzi kuomba fomu zingine, akakataa kwamba yeye hawezi kutoa fomu zingine tena. Tumevamiwa, tuna polisi loss report, tuna arabi za polisi kwamba fomu tumenyang'anywa, akakataa. Lakini kwa juhudi kubwa sana kwa kushirikiana na polisi akatoa fomu zingine. Wamejaza fomu, kurejesha amekataa kupokea. Ametoa fomu mwenyewe za mara ya pili, wamejaza wagombea wetu, waliporejesha amekataa kupokea. Anasema nyie mlipoteza fomu, hizi fomu tena umetoa wapi? Tumetoa wapi? Umetupa wewe? Amekataa kupokea. Kwa leo CCM akiwa anashangilia kwamba imepita bila kupingwa ni kwa sababu Kwakilosa na Gangilonga fomu zimenyang'anywa kwa wagombea wetu, tumepeleka taarifa polisi, tumepambana, amewapa fomu zingine, wamerudisha, amekataa kupokea fomu. Hivi tuulizane hapa. Hivi ukinyang'anywa fomu unanyimwa haki ya kugombea? Yaani kama wewe umeripoti kwamba fomu yangu imenyang'anywa, ukisharipoti kwamba fomu yangu imenyang'anywa, kwa haki ya kugombea unakuwa huna. Lakini Kilosa na Gangilonga wamenyimwa hiyo haki, akidai kwamba nyie fomu zenu mlitangaza zimepotea, sasa mnarudishaje fomu tena? Sasa hiyo ni ya Iringa iko namna hiyo. Lakini Terati ya Arusha amesema pia Regi. Terati mgombea wetu ameenda kuchukua fomu kwa msimamizi msaidizi. Wamekuja watu wawili, wamemvamia, mmoja akamkamata, mwingine akamnyang'anya fomu akakimbia naye. Yule mgombea wetu amepambana na yule aliyemkamata, kapambana naye akawa naye pale mbele ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Polisi wamekuja wamemkamata mgombea na msimamizi msaidizi wa uchaguzi amekataa kutoa fomu nyingine, wakati ile fomu kanyang'anywa na yeye anaona, na polisi wanajua huyu kanyang'anywa fomu na amekuwa akipigana na huyu mtu kwa sababu kamnyang'anya fomu. Wamemuacha aliyenyang'anya fomu, wamekamata mgombea aliyekamata mhalifu aliyemnyang'anya fomu, mpaka sasa hivi yuko ndani, lakini fomu hakupewa. Wanajisifu kwamba amepita bila kupingwa, kana kwamba Chadema ilikuwa na mgombea. Sasa haya Ubungo, kata ya Kimara hapa ni jirani, angalau mnajua. Ubungo wamechukua fomu wamerudisha. Mgombea wa CCM akamwekea pingamizi mgombea wetu kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza akasema hana sifa ya kugombea udiwani. Ya pili akasema alishawahi kuhukumiwa kwamba anakwepa kulipa kodi. Ya tatu akasema hajui kusoma na kuandika. Sababu ndizo alizozitoa mgombea wa CCM akiweka pingamizi. Mgombea wetu akajibu ile pingamizi, akasema yeye ni mfanyabiashara, hajawahi kutuhumiwa kwamba anakwepa kodi, acha kuhukumiwa, kutuhumiwa tu, hajawahi kutuhumiwa. Cha pili anajua kusoma na kuandika. Cha tatu ana sifa ya kuweza kuwa diwani, kwa sababu sifa zimeainishwa na hizo sifa anazo. Msimamizi wa uchaguzi akaandika barua ya kumwengua akitumia sababu zingine kabisa ambazo hazikuwa kwenye pingamizi. Kwa mujibu wa sheria, msimamizi wa uchaguzi ana haki ya kukupinga mgombea, lakini kama anataka kukupinga kisheria lazima akuandikie pingamizi, akupatie barua ya pingamizi na sababu ujibu, asiporidhika ndo akuondoe. Hawezi kukuondoa bila kukupinga. Sasa msimamizi inaonekana kwamba baada ya kuridhika kwamba amejibu mapingamizi ya mgombea wa CCM, akawa na mapingamizi yake mwenyewe msimamizi wa uchaguzi ambayo hakumpa mgombea wetu ajibu, akamwandikia barua kwamba nakuengua kwa sababu moja, hukutambulishwa na chama cha siasa. Sasa unashangaa hakutambulishwa na chama cha siasa, alimpaje fomu za kugombea? Kwa sababu fomu za kugombea unapewa namna gani, waheshimiwa waandishi wa habari? Ili upate fomu ya kugombea uongozi wa kiserikali